Huzuni inaharibu afya. Watu wengi wanapopatwa na magonjwa ya muda mrefu hukata tamaa na kuishia kuwa na huzuni, hali ambayo inachangia madhara zaidi ya kiafya. Kuna baadhi ya magonjwa ya muda mrefu kama kisukari, saratani, shinikizo la damu yamekuwa sababu ya kuhuzunisha wengi katika maisha yao. Hii ni kutokana na hofu ya kufa. Kwa wenyewe husumbuliwa na magonjwa ya muda mrefu, wanashauriwa kuacha kuhofia kifo na badala yake kuchukua mifano ya watu kadha ambao waliwahi kuishi nayo kipindi kirefu bila kufa. Epuka kukata tamaa, na kama una uwezo wa kuendeleza shughuli zako bila kuwaza kifo, fanya hivyo. Kubadilisha dini. Baadhi ya watu wamejikuta wakikabiliana na dini kwa sababu mbalimbali, ikiwemo ni pamoja na kutafuta amani ama vitu wanavyoviamini ama kuvipenda. Hata hivyo, wengi wamejikuta wakikosa kile wanachotamani na hivyo kuibua migogoro katika familia. Tafiti zinaonyesha kuwa asilimia kubwa ya wanaobadili dini huhuzunishwa na mabadiliko hayo. Baada yake hujuta uamuzi huo, ambapo wengi wao huvumilia na kujikuta wakiingia huko. Pia inaweza kuwa madhara mengine wanayobadili dini hawadumu katika dini hizo mpya, kwa kuwa uamuzi huo haufanyiki kwa shinikizo la wapenzi ama kupata fedha ama misaada fulani. Na hii imekuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu watu baada ya kufanya hivyo inakuwa ni mambo kadha wa kadha. Lakini jambo jingine ambalo linaweza kufanya ukawa na huzuni ni kufukuzwa kazi. Wengi wanachanganyikiwa mara wanapofukuzwa kazi, kwani akili hutafsiri kuwa maisha yanakwenda mwisho. Wanashindwa kutimiza majukumu ya kifamilia, hivyo kutokana na vyanzo vya mapato kukoma. Mara nyingine mtu unapokuwa na kazi, heshima katika jamii huwa juu, lakini unapoikosa hushuka kuanzia ngazi ya familia hadi katika jamii. Hali hiyo inawafanya watu wengi kuzama kwenye dimbwi la mawazo na kuharibika zaidi afya zao. Ni vyema kutojifungia ndani, kwani kufanya hivyo utapata mwanya wa kuwaza muda wote. Unachopaswa kufanya kwa wakati huo ni kuzingatia kutumia vizuri kidogo ulicho nacho kwa wakati huo, ili kupunguza kiwango cha matumizi yako kila siku, huku ukiendelea kutafuta kazi nyingine kwa wale unaowafahamu. Jambo jingine ambalo linaweza kufanya ukawa na huzuni na ukakosa afya ni kuacha ama talaka. Kuacha ni moja ya mambo yanaweza kuchangia huzuni, huku mara nyingine wengi wanakumbwa na kadhia hii ni wanawake. Hata hivyo, inaelezwa kuwa wanaumia zaidi kutokana na talaka ama kuachwa ni wale ambao wanaachana bila sababu za msingi. Mwanamke ama mwanaume aliyetalikiwa anaweza kukumbwa na msongo wa mawazo, hasa pale anapozifikiri sababu zilizofanya kuacha ama kuachwa. Hali ya msongo wa mawazo inapozidi inaweza kuchangia matatizo kadha ya kiafya kama magonjwa yasiyoambukiza. Ni vyema kukabiliana na hali hiyo ukizingatia kuwa kuachwa si kashfa kwako. Inapotokea imefika hatua hiyo, lazima utambue kuwa unatakiwa kujiamini na kuongeza jitihada za kuishi vizuri zaidi katika jamii inayokuzunguka ili kuimarisha kuwa na mahusiano mazuri na wengine. Najua pia utakuwa umejifunza kwa kina kikubwa kila kitu ambacho nilikuwa nasoma hapa na kujua wewe kwa kina ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kufahamishana na kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike.